Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Kipindi hiki cha The Avenue kinaleta kwenu na Star Times.
Banjuka kidijitali na Star Times. Punguzo kubwa la bei katika msimu huu wa Pasaka hadi shilingi 79,000 tu na mwezi mmoja wa bure wa kifurushi cha Kili. Tazama mechi mbalimbali za mpira na vipindi vya kusisimua, UEFA Champions League, Kombe la Mfalme na magwiji mbalimbali kushindania, French League 1 na TV1 ikikuletea tamthilia maridhawa Siri ya Mtungi iliyosheheni magwiji wa sanaa mbalimbali akiwemo Cheche na wengineo wengi. Sibuka Maisha ikikudondoshea filamu za Kitanzania zenye kusisimua. Tembelea maduka yetu na mawakala wetu popote pale walipo. Banjuka kidijitali na Star Times Tanzania.
It means, what it means, and I wonder if you know what it means to find your dreams. And I wonder.
I've been waiting on this my whole life.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika, ningekuwa malaika, nakupenda malaika.
I've been waiting on this my whole life, life. These dreams be waking me up at night.
Leo kwenye The Avenue.
Kupendelewa sio neno zuri, lakini kupewa nafasi. Ni sisi wenyewe ndio tunajididimiza, tunashindwa kujitoa, ni sisi wenyewe kwa sababu ya hiyo kuogopa.
Mgeni wetu wa leo kwa kweli ni dada yetu moja ambaye kwa kweli alianza biashara yake kwa mtaji mdogo na akakopa benki. Najua wengi ambao wanakopa, unakopa kununua gari, unakopa kununua vitu vingine, lakini yeye alikopa kuanzisha biashara na alivyoanza hakufanikiwa moja kwa moja. Kwanza ishu yake ya kwanza ilibuma kabisa na ilikuwa mtu mwingine mkata tamaa. Tutakujua nani? Usiondoke na The Avenue.
I've been waiting on this my whole life, life.
Tuko na Emelda Mwamanga ambao ni mmiliki wa Bang Magazine. Naweza kuta mmiliki? Yeah. Okay, mmiliki wa Bang Magazine. Na jamani, sio kitu kigeni sana kwenu. Kwa hiyo japo Bang Magazine imekuwa sasa hivi kwa miaka 9 muda wote huu, na kazi hii hapa inasimamiwa na msichana dada wa Kitanzania ambao kasimamisha kwa muda wote huu. Kwa hiyo najua mbona mnaangalia na kujua ilikuwa mpaka akafanikiwa kufika yote haya mpaka kufikia pale alipo sasa hivi. So Emelda, karibu.
Asante Anganile.
Ulianza miaka 9 iliyopita 2004,
Mwaka ya 2004 ndio tuweza kuchapisha gazeti la kwanza.
na ulianza kwa mkopo. Wewe uogopi madeni?
Mkopo nafikiri ni njia mojawapo ya maisha. Yeah.
Sasa wengi ambao wanakopa siku hizi, mtu anakopa anunue gari, anakopa mtu mradi aonekane naye yupo mjini.
Yupo mtaani.
Ya wewe kwa nini upata wazo kukopa na kuanzisha biashara kama hii?
Nafikiri kwanza kabisa nilikuwa tangia binti mdogo sana nilikuwa na ndoto ya kuweza kumiliki kampuni siku moja. Nilikuwa nikitamani sana na mimi niweze kuwa na kitu changu ili niwe, afu wakati mdogo nilikuwa nataka kuwa proud, nimfanye babangu awe proud.
Okay.
Nilitaka just from nowhere, kwa sababu Watanzania wengi ama Waafrika wengi, unajua mtoto wa kike huwa unafikiria kwamba akishamaliza kusoma basi akipata kazi ataolewa, atakuwa nyumbani.
Inabidi olewe.
Sasa mimi nilitaka iwe kitu tofauti. Kwa hiyo ile kukopa na kuweza kuingiza hela kufanya biashara ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yangu.
Hiyo ni risk nyingine.
Nilikuwa nataka kutoka, nifanye kitu, niwe na kampuni, nifanye kitu ili mzazi wangu naye aone kwamba pamoja na kwamba nina binti, lakini kweli na binti ambaye si tu binti wa kukaa nyumbani na kuolewa, lakini ni binti ambaye anaweza akatutizama hata wazee.
Kwa kusubiria kuolewa yani. Lakini Emelda, ulivyoanza Bang issue ya kwanza ni kwamba hakufanikiwa
Yeah. Ni kweli. It was a flop.
na upaje moyo wa kuendelea. Maana muda huo wengine wanasema bana achana nao nafanya kitu kingine.
Kweli kweli. Kwanza kabisa nashukuru mzazi wangu, baba yangu alinitia moyo mkubwa sana. Kwa hiyo hicho nafikiri pia 50% kilinifanya niendelee kufanya kile ninachokifanya. Kwa sababu pamoja na kwamba nilipoanza nilitaka yeye awe more proud, na ilivyotoka watu kwanza walikuwa hawajui hichi kitu, na watu wengi walikuwa wanaki criticize kabla gazeti halijaingia sokoni kwamba hivi utaanzishaje gazeti, do you know about magazine?
Walikuwa wana
Background yangu mimi sikusomea mambo ya journalism, kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho nimeingia sikijui, lakini natamani, nataka niwaonyeshe watu kwamba naweza. Kwa hiyo hicho na gazeti likatoka likawa lina a lot of grammatical mistakes. Pia gazeti lilikuwa haliko kwenye mfumo wa magazeti yanavyotakiwa mengine, si unajua tena ni utoto tumeanza tu kufanya.
Mengine.
Nilienda kumuonyesha mzazi wangu nikamwambia, baba, nimeinvest over, I remember that time sijui ilikuwa kama milioni 5 kuchapa, we've invested over this much and then nashindwa kuliuza. Lakini baba akaniambia kwamba hata mimi mfanyabiashara sikuanza ghafla nikafanikiwa. Yeah, akaniambia no, that's how you should be tough.
Ukafanikiwa ndio.
Kwa hiyo endelea na mimi nitakusaidia babako. Kwa hiyo hiko kilinipa moyo kwamba niliendelea kufanya ile kazi na nikaweza kurudisha hata madeni niliyokopa.
Okay. Sasa hivi unafikiria kwa nini wabongo hawakuelewa issue yako kutoka ya kwanza?
Kwa sababu kulikuwa hamna lifestyle magazine. Kipindi hicho tunaanza mwaka 2004, nafikiri gazeti lilikuwa lipo, lilikuwa ni Femina, na lilikuwa ni gazeti ambalo liko funded na donors kwa ajili ya mambo ya ukimwi.
Ndio.
Kwa hiyo halikuwa kimtazamo huo, halikuwa glossy, halikuwa lina mambo ya fashion, lifestyle, it was more of educational. Na gazeti lingine lilokuwepo lilikuwa Kitangoma, lakini walikuwa wakitoa pale wanapofanya events zao.
Yeah.
Kwa hiyo coming with a total different magazine ilikuwa, si unajua mwanzo ni mgumu, watu hawakulielewa.
Ndio lazima watu na lugha ambayo mtumia ni Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Kwa nini mliamua kutumia Kiingereza?
Nafikiri ndio ni ndoto ambayo nilikuwa nayo kwamba nilitaka ili gazeti lisiishie tu hapa Tanzania. Nilikuwa nataka lifike Kenya, Uganda, lifike nje Nigeria, South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona lugha pekee ambayo inaweza ikafanya watu wote wakalielewa ni lugha ya Kiingereza.
I've been waiting on this my whole life, life, life.
Ulipata bahati ya kumhoji Tyra Banks.
Yes.
Tyra Banks, kwa Mtanzania ambao labda huwezi kumjua Tyra Banks, Tyra Banks ni model wa Marekani na pia ni actress na pia anaimba. Ni mtu mkubwa sana Marekani. Wewe chance ya kumhoji ulipataje?
Kwa kweli actually nilipata chance ya kukutana naye na nikaongea naye vitu vichache. Niliweza kwenda Marekani na ubalozi wa Marekani waliweza kunipatia nafasi hiyo kwenda kwenye mentorship program.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko New York under a woman called Ann Moore. Yeye alikuwa ni CEO wa Time Inc. Na Time Inc kama unavyojua ni kampuni kubwa yenye magazeti zaidi ya 150. Kwa hiyo wao celebrities wote wa Ulaya, yani it's just a phone call, they can get them.
Wanaona Ah, okay.
Yeah. Kwa kipindi hicho pia kulikuwa kuna event ya Wanawake wanasema Fortune Most Powerful Women. Walifanya workshop moja na wanawake wengi ambao ni matajiri sana, wanawake ambao wameachieve vitu vingi including Tyra Banks. Alikuwa anaenda kwenye hiyo event na mimi nikapata nafasi hiyo kuattend hiyo event ya wanawake.
Mm.
It's actually ilikuwa ni event ya siku 3. Kwa hiyo niliweza kukutana naye, nikaweza kumuuliza, nikaweza kumpatia na gazeti zetu za Bang.
Mm. Sasa hivi wewe unafanya kazi na miaka 9 yote hii.
Yeah.
Unasema wakati unaanza kupo hauna hela kuwalipa baadhi ya watu, bali ikabidi uweze kuwa convince au kuwafanya kwa kujitolea.
Yeah. Yani anganile tulivyoanza, nashukuru kwamba labda ndoto ile niliokuwa na, unajua mtu kwa ukijiamini sana, ukiwa unataka kufanya kitu fulani unafanya mpaka wengine wanakuamini pia.
Ulifanyaje? Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipata bahati ambayo marafiki zangu waliniamini wakafanya kazi bure, kwamba tunatoka sasa tunaenda kuwapiga picha watu, tunawafanyia interview. People felt like hey, it's fun. Kwa hiyo nakumbuka ni rafiki yangu Caroline Daftari ni mmoja wapo ambaye tulianza naye mwanzoni kabisa.
Ndio.
Yeye alikuwa ameshafanya kazi kwenye TV stations, kwa hiyo alikuwa anajuana na watu wengi zaidi.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi, ilikuwa ni fun.
Au inabidi kuweza kuwa convince watu, inabidi uwe na uwezo wa kuweza maneno fulani matamu matamu.
Maneno matamu mojawapo.
Kwa mtu ananiambia kwamba wewe una fulani ambao ukiongea na mtu lazima aingie kingi. Ni kweli?
Ni kweli, unajua siku zote watu kama usiwe bosi, unajua ukiwa ni mtu wa watu, hata kama huna hela watu wanaweza wakafanya kazi na wewe vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri nashukuru Mungu ni trait nilipata kwa babangu hiyo.
Mm. Afuna babako ni mfanya biashara kama ulivyosema, na umefanya issue ya kwanza haijakufanikiwa kivile.
Yes. Yeah.
Yeye alitumia kitu gani mpaka kuconvince wewe kuweza kuendelea?
Alinitia moyo tu, na kwa vile kipindi kile nilikuwa sina sijui niseme Kiswahili gani, nilikuwa bado sijaolewa, nilikuwa niko nyumbani, binti mdogo, kwa hiyo nilikuwa sina majukumu makubwa sana. Kwa hiyo hata vile hela nilikuwa naona kama nimeipoteza, lakini nilijua kwa sababu pia nilikuwa nipo kazini. Kwa hiyo nilikuwa nalipwa mshahara na silipi rent, silipi nini. Kwa hiyo ilinipa pia moyo kwamba you know what, acha niendelee tu bado.
Kwa JJ.
Yani na imagine labda kipindi hiki kingekuwa sasa hivi ambapo nina mtoto, nina na familia nyumbani na nini, labda ingekuwa ni changamoto kubwa zaidi kufikiria kwamba hivi nimetupa milioni 5 nazipata wapi nyingine.
Mm.
But all in all, kama mjasiriamali nafikiri unatakiwa kuwa una moyo ngangari, unatakiwa ujitume.
Lakini wewe ulikuwa umeajiriwa, at the same time unafanya kitu pembeni, muda ulikuwa unapata wapi huu muda?
Nilikuwa nafanya kitu pembeni.
Maana kazini mpaka jioni au ulikuwa unawatoa kazini mpaka saa 11?
Yes. Kazini mpaka saa 11. Yeah. Saa 11 nilikuwa naingia kwenye job nyingine tena.
Baada hapo huo muda wa boyfriend ulikuwa una.
Boyfriend wangu alikuwa Bang.
Ah!
I was married to the magazine.
Man. Sasa siku hizi ukiangalia vijana wengi sasa hivi wapo kwenye kuna mtandao, kuna Facebook, kuna nini, watu wanasoma vitu kwenye mtandao. Unafikiri Bang bado mnaweza mkaendelea kuuza kila kitu kama kawaida?
Yeah, print magazines haziwezi kuwa replaced na mtandao kwa sababu at the end of the day mtandao vitu vinabadilishwa kila mara, lakini unajua ukiwa na gazeti umeweka kwenye shelf nyumbani kwako, wageni wakija siku nyingine, unajua wamekaa kaa wanapata pa kupitia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kina last, ni kitu you can't replace magazines with.
Watanzania tuna utamaduni wa kusoma vitabu,
Tulianza mahali pagumu, kulikuwa hakuna, yani hapo nyuma ilikuwa ni ngumu zaidi. Watu walikuwa wanapenda, ukiona jarida hivi unataka kuangalia picha.
picha.
Basi sasa nafikiri na sisi kwa vile tulianza tukaona kama picha mazuri, kwa hiyo watu wakaanza kuwa wanapenda gazeti kwa sababu la picha.
Kuna.
Lakini as we go now unaona vijana wengi wameanza kusoma, wameanza kusoma. Kwa hiyo watu wanasoma, watu wanakuja, watu wana contribute pia, wanaandika.
Mm. Emelda, umekuwa busy sana. 2007 umeanzisha Dare to Dream Foundation, taasisi ya Dare to Dream.
Yes. Yeah.
Dare to Dream ni nini?
Dare to Dream kama neno lilivyo, anasema thubutu kuota ama thubutu, ni msemo kwamba unaweza ukakaa ukaanza kujifikiria hivi, siku moja nitakuwa kama Bill Gates nini nini, yani hiyo tayari we ushaweza.
Mm.
Kama umeweza kuota then you will do it. Mi nilikuwa nikiota kwamba natamani niwe na kampuni, lakini leo nipo kwenye naendesha kampuni yangu, na kwa hiyo tukaitumia kuwapa moyo wanawake wengi kwamba jamani, Kuwa na ndoto, kwa sababu ukiwa na ndoto then utaweza, utajisukuma, utaweza kufanikisha ndoto yako. Sasa
Unafikiri wanawake au wasichana Tanzania nini kinafanya labda wasiendelee mbele zaidi?
wasiwasi, uoga kushindwa. Mara nyingi mtu anaona nitaweza mimi, basi anaachia pale.
I've been waiting on this my whole life, life. These dreams.
Sisi wanaume tuna wako kulaumiwa pia kwa sababu labda ni utamaduni wetu tumeweka mwanamke nyuma.
Well, naweza nikasema wanaume si wa kuwalaumu, lakini wanaume pia mnapaswa, ni jukumu lenu kwamba kuwatia moyo.
Eh.
Nakumbuka mimi wakati naanza kazi yangu, naanza kutafuta matangazo, naingia kwenye maofisi ya watu, nakutana na vijana makaka ambao walikuwa ndio brand managers na nini. Hasa wakati mwingine unaomba wakusaidie matangazo wafanye nini, lakini mtu anakuchukulia kwamba labda umeenda kuuza sura. Unaona, kwa hiyo anakutania tania tu, hamna kitu kinachoeleweka.
Hatukuwi serious.
Sasa ya hakuchukulii serious. Lakini kama kaka ukiwa una jukumu lako kwamba nataka nione dada yangu, nataka nimuone mama yangu akiwa ana achieve better, then unajua kwamba akikuletea kitu kama hiyo, ichukulie serious. Ongea naye vizuri ili uweze kumsupport. That's the best way.
Kwa nyie Dare to Dream mnafanya nini? Mnaongea na wanawake na wasichana au
Zaidi na wasichana tunafanya seminars ambazo tunawakaribisha wanawake ambao wao tayari wamesha faulu kwenye maisha, wameshafanya vitu vizuri na vikubwa, wametoka.
ambao wameshatoka?
Kwa hiyo wale wakina mama wanakuja kufanya testimonies, wanakuja kutuelezea walianzaje. Tunashirikisha mabenki na other financial institutions kuja pia kuwapa changamoto na kuelezea masuala ya mikopo, masuala ya SACCOS, au vitu mbalimbali ambapo benki wanaweza wakasaidia watu kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Na hii ni Dar es Salaam mpaka mikoani pia?
Tumeanza Dar es Salaam. Katika miaka yote nimekuwa nikifanya workshops hapa pa Dar es Salaam, lakini nafikiria sasa kwamba tunataka tuanze kutoka kwenda mikoani, kwa sababu kuna wanawake wengi wamekuwa wakitoka mikoani wakija kuattend kwenye workshops zetu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na hivi kwenye hizi workshops matatizo ambao wanawake ambao wanayapata mikoani kwa yote yanafanana au kila sehemu na matatizo yake?
Matatizo ya mwanamke, especially mwanamke mjasiriamali, yanafanana dunia nzima. Kwa hiyo utakuta kuna tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa tunaliongelea mara kwa mara ni kwamba hata banks hizi mifumo yao ya utoaji mikopo inavyokuambia kwamba lazima utoe guarantee, inakuwa ni changamoto kwa wanawake.
Ah.
Mara nyingi wanawake hawa own ardhi back then, lakini naona sasa hivi policies zinabadilishwa, mwanamke ana haki ya kuwa na haki miliki ya ardhi kama vile mwanamume, na vitu kama hivyo.
Na
Kuwa na hati ya vitu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta wanawake hawapati uwezo wa kukopa mikopo mikubwa kwa sababu hawana guarantee ya kutosha.
kuanzia 2007 mpaka sasa hivi Dare to Dream mmepata vitu gani, achievement gani mmezipata hapo katikati?
Tuliweza kumentor, tulifanya mentorship after mimi nilipofanyiwa hiyo mentorship program na nikaona nimejifunza mambo mengi, nimekutana na watu wengi, tumefanya mentorship program. Kwa hiyo kwa wasichana kama 60 hivi tuliweza kuwa mentor, lakini tumewafikia wanawake kama 800 so far since we started, yeah.
Ah, okay.
Na wanawake wengi tunakutana mara kwa mara, wengi wanakuwa na story mpya kwamba unajua nilivyokuja kwenye workshop iliyopita nilipata changamoto, nimeanzisha kitu fulani, nao wana kitu cha kusema. Yeah.
Kwa hiyo wewe ukupata mafunzo kama haya Marekani, na pia nasikia uliingia mpaka ikulu ya Marekani, White House.
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa ni trip hiyo hiyo ambayo ni ubalozi wa Marekani waliorganize, ambayo inaitwa Fortune State Department Mentoring Partnership, na tuliweza kupelekwa mpaka Capitol Hill, tukaona bunge la kwao Marekani, nikakutana na yani watu wazito wengi ambao nilikuwa nawaona kwenye TV tu, lakini nikapata bahati hiyo.
Ilikuwaje? Hebu tuambie. Okay. Okay. Unavyohisi wanawake wanatakiwa kupendelewa, kupewa kipaumbele au kupewa nafasi sawa ili wasonge mbele?
Wanawake wanataka kupewa nafasi sawa. Yeah, kuwa kuna equal chances za nini. Kwa hiyo kwa mfano kampuni unaajiri watu kadhaa aidha kwenye management position, ajiri sawa. Chukua kama ni watu watano au watu sita, watatu wasichana, wanawake, watatu wanaume. Wapewe nafasi.
Na kwa nafasi sawa au wapendelewe? Maana kuna wengine mtu mwanamke anasema ah, kwa sababu ni mwanamke lazima Apendelewe.
No, I think hiyo ni yes, kupendelewa sio neno zuri, lakini kupewa nafasi.
Aone kwamba hiyo ina pia inamdidimiza mwanamke.
I've been waiting on this my whole life, life. These dreams.
Hivi sasa hivi mwanamke ambaye akuangalia, labda akishakutaka kujaribu kufanya kitu akaopa, hajaamini, anaogopa, yeye mwanamke, unataka kumwambia nini labda?
Yeah. Yeah. Nataka kuambia kwamba kitu cha kwanza ni sisi wenyewe ndo tunajididimiza, tunashindwa kujitoa, ni sisi wenyewe kwa sababu ya hiyo kuogopa. Hofu ni iko ndani ya akili zetu, lakini endapo tutakabili na huyo adui mkubwa wa hofu, tukafanya mambo, kwa kweli tunaweza kutoka na kufanya vitu vikubwa tu sana. Kuna mifano hai, kuna wanawake ambao ni Watanzania wamefanikiwa. Kwa hiyo I think ni muda ambao umefika kwamba wanawake tusiwe na kitu kusema, oh, mimi sijui nina watoto wako nyumbani watano, so sidhani kama nitaweza. No, hata kama una watoto 30 utaweza kutoka na utafanya vitu vikubwa tu.
Mipango ya Dare to Dream ikoje?
Dare to Dream tunataka, yani na dream kubwa sana.
Star Times, punguzo kubwa la bei katika msimu huu wa Pasaka hadi shilingi 79,000 tu na mwezi mmoja wa bure wa kifurushi cha Kili. Tazama mechi mbalimbali za mpira na vipindi vya kusisimua, UEFA Champions League, Kombe la Mfalme na magwiji mbalimbali kushindania, French League 1 na TV1 ikikuletea tamthilia maridhawa Siri ya Mtungi iliyosheheni magwiji wa sanaa mbalimbali akiwemo Cheche na wengineo wengi. Sibuka Maisha ikikudondoshea filamu za Kitanzania zenye kusisimua. Tembelea maduka yetu na mawakala wetu popote pale walipo. Banjuka kidijitali na Star Times Tanzania.
I've been waiting on this my whole life, life. These dreams be waking me up at night, night, night. You say I think I'm never wrong, wrong, wrong.
Okay, so okay. Na shukrani kwa wimbo Angalia The Avenue, mdau hapa. Okay, this is weird. Yes, hello. Okay, Simon, tuanze tena upya eh? Okay. Unaangalia The Avenue. Jamani, siku